Vuma Online TV.
Uhali gani mtazamaji wa Vuma Online TV popote pale ulipo, bila shaka uko mzima, lakini pole pia wewe ambaye una changamoto yoyote ile. Kikubwa ni kuwa na uvumilivu, baada ya hapo mambo yatakwenda sawa sawa. Mimi ni Daniel Nicholas na habari kubwa tulionayo wiki ya leo, ambapo tunaelekea kufunga wiki hii, ni kuhusu Paul Makonda ambaye ameteuliwa na kuapishwa kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Arusha hivi sasa hivi karibuni. Paul Makonda kwa siku chache zilizopita aliteuliwa kuwa katibu itikadi, uenezi na mafunzo kupitia chama cha CCM, akirithi mikoba ya Sophia Mjema ambaye alikuwa akishika nafasi hiyo kabla Makonda akiwa bado hana nafasi hiyo. Baada ya kuteuliwa, tumeshuhudia kiongozi huyo akiwa na shamra shamra za hapa na pale, akitembea mikoani, akiwa na hoja mbalimbali za hapa na pale kupitia chama chake cha CCM. Tumeshuhudia kwa macho mawili kumwona kiongozi huyo akiwa na msafara wa watu wengi zaidi katika kazi yake ya uenezi, lakini pia akisaidia watu mbalimbali ambao walimwendea uso kwa uso katika mkutano wake akiwa anazungumza na wananchi wa Tanzania. Licha ya umati huo mkubwa akiwa anaandamana nao, baadhi ya vyama vya upinzani vimemkosoa vikali kiongozi huyo, akiwemo Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho, naye ameonekana akimkosoa vikali akidai kuwa Paul Makonda hakustahili nafasi hiyo ya uenezi kwa sababu ya kuonekana kuwa na makosa kadhaa aliyokuwa nayo wakati akivamia Clouds pamoja na mengineyo, ingawa maneno hayo yalipuuzwa. Wiki hii tarehe 31 mwezi wa 3 2024, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa kutoka ofisi ya mawasiliano ya Ikulu ya Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amemteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ingawa pia kumekuwa na mjadala wa chini kwa chini kuwa kwa nini amteue kiongozi huyo ambaye alimteua miezi michache iliyopita kuwa katibu itikadi, uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi, ambapo hakutimiza hata mwaka mmoja, kwani akiwa katibu itikadi, uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi CCM alihudumu kwa miezi mitano tu. Hivi sasa amemteua kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Arusha, huku nafasi yake ya katibu itikadi, uenezi na mafunzo ikizibwa na Bwana Amos Gabriel Makalla ambaye ni katibu mpya wa itikadi, uenezi na mafunzo hivi sasa. Paul Makonda aliteuliwa na halmashauri kuu ya CCM mwezi Oktoba 2023 kuwa ni katibu itikadi, uenezi na mafunzo, akichukua nafasi ya Sophia Mjema. Maoni mbalimbali yanayoendelea chini kwa chini yanasema kuwa je, Makonda ataweza nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha? Lakini pia mrithi wake Amos Makalla, je, ataweza kuziba nafasi yake ya Paul Makonda, katibu itikadi, uenezi na mafunzo, ambayo anayo hivi sasa? Yapi maoni yako kuhusu hilo? Tafadhali tuandikie hapo chini ya video yetu. Mimi ni Daniel Nicholas.
Vuma Online TV.